Tunaangazia kwa kina mzozo kati ya Israel na Palestina, namna ulivyovuruga maisha ya kawaida kwa pande zote mbili. Karibu Caroline.
Shukran Lizi. Wiki mbili tangu mashambulizi ya kushtukiza yaliyofanywa na wanamgambo Hamas dhidi ya Israel, mzozo mkali uliozuka baada ya hayo umesababisha vifo vya maelfu ya watu, maelfu ya wengine wamejeruhiwa, majengo yamelipuliwa, maelfu kwa maelfu ya wakazi wa Gaza wamelazimika kuyahama makazi yao na maisha ya kawaida yamevurugika katika pande zote mbili za mzozo huu. Katika mjadala wetu hii leo, kwa mara nyingine, tunauangazia mzozo huu kati ya Israel na Palestina unaotishia kusababisha msukosuko katika kanda nzima ya Mashariki ya Kati. Leo tuna Dufina Tabu, afisa wa shirika la kutoa misaada ya kiutu mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mohamed Abdurahman, mchambuzi wa masuala ya kimataifa, na Ezekiel Kitiku, mkaazi wa Kiriati, mji ulioko viungani mwa Tel Aviv, Israel. Karibuni sana.
Asante sana.
Naam.
Asante, asante sana.
Tuanze na Ezekiel, hali iko vipi Israel?
Kwa ujumla, hali ilivyo kwa sasa hapa nchini Israeli ni hali yenye utulivu, kumetawala ukimya ukilinganisha na siku za mwanzo. Wakati vita hii inaanza, kulikuwa kukisikika mirindimo mbalimbali ya roketi zilizokuwa zikitumwa kutoka Gaza. Kwa hiyo watu na mfumo mzima wa maisha ulibadilika. Watu walibaki nyumbani kwa maana ya kuweza kujikinga na kila aina ya silaha zilizokuwa zikitumwa kutoka huko Gaza. Na ukilinganisha hali iliyopo kwa sasa, watu wanaendelea na biashara zao, watu wanaendelea na shughuli zingine, isipokuwa ni mara moja moja tu missiles na kugonga rocket zilizotumwa ni moja moja kwa siku. Kwa hiyo naweza nikasema kwa ujumla hali imekuwa na utulivu.
Pengine kabla hatujasonga mbele sana, kwa faida ya msikilizaji, ili kuweza kumjengea msingi wa uelewa mpana kuhusiana na mzozo huu, Mohamed, tupe historia fupi kuhusu uhasama huu wa muda mrefu kati ya Israel na Palestina, ulianzaanzaje?
Kama inavyojulikana ni kwamba mzozo huu ulianzia pale ilipoundwa dola ya Israel mwaka 1948, na kuundwa kwa dola ya Israel kulitokana na matukio ya vile vita vya pili vya dunia mwaka 1945, na wale wenye asili ya Kiyahudi kuhama katika maeneo mbalimbali, na chini ya mpango ambao uliongozwa na baadhi ya madola makuu ikiwemo Uingereza iliyokuwa na mamlaka katika Palestina ya wakati ule, pakaundwa dola hiyo ya Israel, wakiwemo viongozi kadhaa wa wale walioitwa kwamba ni wahamiaji kutoka mataifa mengine na hasa mataifa ya Ulaya Magharibi na hali kadhalika Mashariki, na viongozi hao kuongozwa na yule aliyekuwa waziri mkuu wa kwanza na anahitajwa kuwa ndiye mwasisi wa dola ya Israel, David Ben-Gurion. Kisa hicho kilikuwa na maafa makubwa, kwa sababu kabla ya hapo Palestina wakiishi watu wa dini zote, wakiishi Waarabu, wakiishi Waarabu wenye kufuata dini ya Kiislamu, wakiishi Wakristo wa pande zote mbili, Waarabu na pia wakiishi Wayahudi. Kwa hivyo lilikuwa ni taifa la watu walioishi kwa amani na usalama hadi lilipoundwa taifa hilo la Israel, ambapo tukio lake lilikuja kwa kweli na janga kile kinachoitwa na Waarabu au Wapalestina kuwa ni Nakba. Na janga hilo Wapalestina walihamishwa kutoka Palestina na wakawa wakimbizi wengine ndani ya Palestina wenyewe na wengineo kukimbilia katika maeneo mengine ya nchi jirani kama Jordan, Misri na hali kadhalika Syria. Kwa hivyo mzozo huo hapo ndipo ulipoanzia na likawa ni tatizo ambalo tunalishuhudia hadi hivi sasa. Miaka iliyofuata pametokea vita vya pande mbili, Waarabu kwa upande mmoja na Israel kwa upande mwingine, na hasa vile vita vya mwaka 67, 1967, wakati Misri, Syria na Jordan zilipopigana na Israel, na Israel hatimaye kushinda vita vile vya siku sita vya mwezi Juni na kuyateka baadhi ya maeneo ikiwa ni pamoja na ukingo wa Magharibi uliokuwa wakati ule kujulikana kama ukingo wa Magharibi wa mto Jordan, na hali kadhalika Gaza iliyokuwa chini ya Misri. Na pia Israel ikateka maeneo ya milima ya Golan yakiwa ni maeneo ya Syria. Hatimaye pakaweza kupatikana maafikiano baada ya Misri kuongoza vita vingine mwaka 73 na kuweza kukomboa sehemu yake ya Sinai. Kwa hiyo yakafikiwa mapatano ya amani kati ya Misri na Israel mwaka 78 na kutiwa saini mwaka 79, Na akafuata mapatano mengine, mkataba wa amani kati ya Israel na Jordan mwaka 94, na hiyo ikawa ni njia mojawapo ambayo ilileta matumaini, pamoja na awali hatua za nchi hizo mbili kupingwa na baadhi ya nchi za Kiarabu zilizokuwa na misimamo mikali kama vile Syria na Iraq. Lakini hayo yakafuatiwa na matokeo mengine ya mikutano ya kimataifa. Tutakumbuka mkutano wa Madrid, Hispania, uliozaa lile pendekezo la kuwepo dola mbili kati ya Israel na Wapalestina. Yakafuata mazungumzo ya Oslo kati ya chama cha ukombozi wa Palestina PLO na serikali ya Israel, na mazungumzo hayo ya Oslo ndiyo yaliyozaa pia kile kinachoitwa hivi sasa kuwa ni mamlaka ya utawala wa Palestina ambayo makao yake makuu yako Ramallah katika ukingo wa Magharibi. Lakini juhudi za kutafutia ufumbuzi mzozo huu pamoja na kuwepo matumaini hapo awali zimefifia, na kikwazo kikubwa ni mabadiliko ya kila wakati ya serikali ndani ya Israel. Na hali tunayojikuta hivi sasa ni kwamba Israel imegawika na hali kadhalika Wapalestina wamegawika baada ya wengi kuona kwamba mamlaka ya utawala wa ndani imeshindwa kuweza kuwa ni sauti inayoaminika na yenye kuzaa matumaini ya kuweza kutatua mzozo huo. Matokeo yake ndipo lilipozuka kundi hili la Hamas.
Bwana Dufina Tabu, huku mashambulizi ya Israel dhidi ya Hamas yakiendelea Gaza, mojawapo ya masuala ambayo yamepewa kipaumbele wiki nzima ni swala la kufikishwa kwa misaada ya kibinadamu kwa zaidi ya watu milioni 1 wa Gaza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameomba kwamba malori ambayo yamekwama katika upande wa Misri kuruhusiwa kuingiza misaada Gaza, ambapo watu wanahitaji maji, wanahitaji chakula na dawa na vilevile mpaka hata na mafuta kwa dharura, lakini hilo bado halijaweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa. Hili swala unaona limeshughulikiwa vipi kwa mtizamo wako Bwana Tabu, na mashirika ya kutoa misaada lakini pia jumuiya ya kimataifa?
Msaada ni kitu ya muhimu sana kwa wale wakimbizi wote. Maelfu na maelfu wenye kukimbia hizo vita wanakosa maji, wanakosa vitu ya kulalia, wanakosa chakula. Imeonekana inakuwa vita ya pili kwa wale wakimbizi. Wanakimbia vifo, wanakutana tena vifo kule vyenye kuwakumba, kukosa chakula, mamalali na vitu kadhaa. Kweli sisi hatufurahishwe na hiyo vitendo yenye wanafanya. Ingeacha misaada ivuke iende ione wale watu walemavu wenye hawana hatia, hawana kitu yoyote, wamefariki tu kwa kukimbia vita. Na hii tunayasema vizuri, na ndio tunaanza kuona hata katika nchi yetu ya DRC. Ni upendo, kukosa upendo ni msingi ya vita hizo, vita hata za Israel pamoja na Wapalestini. Watu hawapendi kukubali kuishi pamoja, na ile inatuletea shida sana. Unaona karibu hapa kwetu ku DRC kuna vita kama ile, wakimbizi ni wengi, lakini hawapati chakula, hawapati maji, inakuwa kama ni vita ya pili wanayo. Ya hivyo hivyo ilianza Israel, ndio inataka kuja kuanza katika nchi ya Kongo. Ile yote ni vitu ya kusema nini? Tuhimize upendo, watu wakubali kuishi pamoja katika dunia ni moja, na sisi wote tukae katika dunia katika upendo, na yale mambo itaisha. Na ikaendelea hivyo, watu wataendelea kuuana, wakimbizi watakuwa wengi na wataimwa chakula na watafariki na mambo kadhaa.
Wengi tunadhani kwamba wa Palestina wa ukanda wa Gaza ndo wanaohitaji misaada, lakini Ezekiel, je, pia kwa Waisraeli wanahitaji misaada wakati wa mzozo huu?
Labda pengine niseme kwamba mimi nilikuwa ni mmojawapo kati ya waathirika wa maeneo yaliyovamiwa. Kwa maana ya mwanzo, mimi nilikuwa naishi Ashkeloni, ambao ndo mji mkubwa uliovamiwa zaidi na kuharibiwa zaidi, ukiwa ni maeneo ya Ashkeloni pamoja na Ashdodi. Kwa maana hiyo, mimi nilikuwepo na mwenzangu ambaye tulikuwa tunajifunza. Ukanda ule wa Ashkeloni ndo ukanda ambao tulikuwa tunapata mafunzo yetu ya kilimo, na ndilo eneo pekee ambalo liliharibiwa zaidi na hawa wanamgambo waliovamia mapema sana asubuhi. Na pengine niseme kati ya Watanzania wawili ambao hawakujulikana mahali walipo, mmojawapo ndio yule ambaye nilikuwa ninaishi naye mimi mwenyewe, na pengine mimi nilinusurika wakati wanapita hawa wanamgambo wa Hamas, mimi nilikuwepo shambani. Na baada ya hapo kukaa shambani kwa siku tatu, ndipo walipokuja IDF kunitoa na Kunileta huku eneo salama la Kiryat Malaki. Ninachoweza kusema ni kwamba pande zote kwa Upalestina pamoja na Israel wote wanahitaji misaada, kwa maana ya maeneo ya Ashkeloni makazi yameharibiwa vibaya, miundombinu ya barabara imeharibika, miundombinu ya umeme, kwa maana wakati walipoingia walianza kwa kubomoa na kuharibu vyanzo vya umeme kwa maana ya jenereta pamoja na transformer. Maeneo yote yanahitaji misaada. Watu wengi wa maeneo ya kusini mwa Israel walitolewa wakapelekwa maeneo ya kaskazini, hawana makazi. Pengine sasa hivi tulisikia waziri wa fedha wa taifa la Israel alisema kutokana na mfuko ulioandaliwa kwa ajili ya maafa wameandaa bilioni 4.8 kwa ajili ya waathirika wote na biashara zote zilizoathirika. Kwa ujumla wake, sasa nikasema raia wasio na hatia, watoto, wanawake na wazee ni waathirika wakubwa wa vita hii kwa mataifa yote mawili.
Pole sana kwa masaibu yaliyokukumba Ezekiel, na tunatumai kwamba mwenzio atakuja kupatikana akiwa salama.